Wilaya ya Mpanda tunategemea kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu 2023, na mwenge tunaupokea ukitokea wilaya ya Tanganyika, na mwenge utapokelewa na kukimbizwa katika halmashauri zetu zote mbili za wilaya Mpanda kwa maana ya manispaa pamoja na halmashauri ya Nsimbo. Na tarehe 25 mwezi wa 8 2023 Mwenge wa Uhuru utaanza kukimbizwa katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Na miradi itakayozinduliwa, itakayowekewa mawe ya msingi pamoja na kutembelewa katika wilaya ya Mpanda ina thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 671,390,860 na senti 05, ambapo manispaa ya Mpanda ni shilingi bilioni 1 milioni 774 338 432 na senti 80, na halmashauri ya Nsimbo ni shilingi milioni 897 52,427 na senti 23. Wananchi wote wa wilaya ya Mpanda kujitokeza kwa wingi kulaki Mwenge wa Uhuru kuanzia eneo la mapokezi kwa halmashauri ya Nsimbo pale Misunkumilo Sekondari hadi eneo la Mkesha ambapo ni viwanja vya Kashato, pamoja na maeneo yote ambako miradi utapita katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda, lakini na pia kule halmashauri ya Nsimbo kwa maana eneo la mapokezi pale shule ya msingi Songa Mbele pamoja na eneo la Mkesha kule viwanja vya shule ya msingi Sitalike. Nitumie nafasi hii kualika wananchi kujitokeza kwa wingi maeneo yote ambako Mwenge wa Uhuru utapita kuweka mawe ya msingi, lakini pia kufanya uzinduzi. Tujitokeze kwa wingi kuulaki Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru ni tunu ya taifa. Mwenge wa Uhuru kuulaki na kujitokeza kwa wingi ni ishara ya uzalendo kwa nchi yetu.